Nyinyi muwe mabalozi wazuri wa Rais Samia kwenye taasisi zenu. Hilo ni lazima tuliseme. Mimi hapo ofisi ya mkuu wa mkoa nikisikia mtu hapa analetaleta maneno kuhusu rais, na huyu sio mwenzetu. Yeye ndio katufanya tuwe hapa. Sasa nikisema bila yeye mimi sipo, ninakosea nini? Nyie mgenijua bila yeye kunileta hapa. Unajua nilienda sehemu moja, mkuu wa taasisi akasema, bwana mkuu ananiandama. Nikasema siku utakayofanya vizuri ndio nitaacha kukuandama. Mimi ninamfahamu mtu kwa mambo mawili. Aidha huyo mtu hanivutii kabisa kwenye kazi zake, au huyo mtu ananifurahisha sana, ndio nitakujua kwa jina lako. Ili nimjue mtu kwa jina lake, aidha ananivutia kwenye kazi zake au ananikera kwenye kazi zake. Mimi si mkorofi, ila ukinikorofisha, kwa sababu fedha za serikali zikifanya kazi vizuri ndiyo heshima ya mkoa wangu itakuwa mzuri. Lakini kila waziri anayekuja akawa analalamika TBA hawamalizi miradi, halafu mimi niko hapa, hilo siwezi kulikubali. Taka waziri yoyote anakuja hapa anasema tunakupongeza mkuu wa mkoa na katibu tawala kwa kusimamia vizuri mradi wa uwanja wa ndege, kwa kusimamia vizuri mradi wa ujenzi wa meli, kwa kusimamia vizuri chuo cha VETA pale Mwanza. Na nimesikia taasisi ambazo zina miradi mingi ikiwemo wale wenzetu wanaosimamia shughuli za meli, ukiwemo uwanja wa ndege. Sasa sisi na ofisi ya mkuu wa mkoa itafika kila mahala kusimamia fedha za serikali, na pale tunapoona hapa hakuna matumizi sahihi ya fedha za serikali, mamlaka zinazohusika tutazishauri kwamba hapa kuna matumizi yasiyo sahihi ya fedha za serikali. Na hii sio tu kwenye taasisi, hata kwenye halmashauri. Serikali inaleta 1.5 billion hospitali ya wilaya, watu wanamaliza 1.5 billion, halafu wako asilimia 60 wanasema tuongezewe tena fedha ya kumaliza mradi. Hakuna ndani ya mkoa wa Mwanza hiyo slogan haitokaa itokee, kwa sababu maeneo mengine wanapewa 1.5, miradi inakamilika na wanapongezwa. Zile R4 hazina maana tu kule kwenye siasa, hapana. Hata sisi watumishi wa umma tunatakiwa tuziishi hizo R4, kufanya reforms. Unafika mahala unaona taasisi imepewa bilioni 5 ijenge mradi, wametumia bilioni 4, wameokoa bilioni 1, halafu wanaomba kibali bilioni 1 ile ifanye kazi nyingine. Sasa tunasema huyu mkuu wa taasisi anajitambua. Lakini taasisi hapa DIT mmesema mna fedha zaidi ya bilioni 30 na ngapi? 7. Sasa mnazipiga zile, halafu mradi hauishi, halafu mnasema hazina tuongezeni tena. Hayo siwezi kuyakubali ndani ya mkoa wa Mwanza. Hapa ninazungumzia zana ya R4, mwisho ni rebuild. Tuijenge nchi yetu, tuijenge Mwanza yetu, tuzijenge taasisi zetu. Unapoondoka watu waseme taasisi ile ya BOT chini ya Dr. Nicas ilikutwa ikiwa na pato la bilioni 1, daktari anaondoka ina pato ya bilioni 3. Tulikuta majengo ya hovyo hovyo, leo tuna miundombinu ya maana ya kudumu.
Naitwa Dr. Ansifrida Prosper, mkurugenzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mkoa wa Mwanza. Tumepokea maelekezo ya mkuu wa mkoa kama hamasa kwa ajili ya kuendeleza yale ambayo tumekuwa tukiyafanya kama watumishi wa umma na hasa kama wasimamizi wa taasisi za serikali. Tumepokea maelekezo haya ambayo yamejikita zaidi katika mwongozo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika zile 4 R's ambazo amezitoa, na sisi kama viongozi wa taasisi za umma tumehaswa hapa na mkuu wa mkoa ili kusudi kwenda kutekeleza na kujikita zaidi katika kutekeleza matakwa ya utumishi wa umma unaozingatia sheria na kanuni zinazoongoza utumishi wa umma. Na zaidi ya yote Ameomba zaidi ushirikiano kutoka kwa viongozi wa taasisi wa umma na kusisitiza kwamba lazima tufuate mfumo sahihi wa kuwasilisha changamoto, mafanikio ya taasisi, na kwamba msimamizi wa taasisi zote za mkoa ni mkuu wa mkoa, lakini pia akisimamiwa na mkuu wa utawala ambaye ni RAS. Kwa hiyo viongozi wote wa mkoa wa Mwanza tuzingatie ni namna gani tunavyowasilisha taarifa zetu mbalimbali ambazo zinahusiana na taasisi zetu tunazozisimamia, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma kutoka kwetu na huduma zetu nzuri ndio zinatusababisha taasisi zetu zipate hadhi katika mkoa wa Mwanza, lakini kumheshimisha mkuu wa mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye yuko madarakani.
Naitwa Dr. Fabian Anakret Masaga, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya kanda ya Bugando. Tuko hapa kwenye ofisi za mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda. Tulikuwa kwenye kikao kazi maalum. Kwa kweli maelekezo ambayo ametupa leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni mahususi kabisa, pamoja na kazi ambazo tunazifanya kama taasisi, mafanikio mengi, lakini baadhi ya changamoto. Ametupa maelekezo pia namna gani ya jinsi ya kufanya naye kazi, lakini pia namna gani ya kutatuza hizi changamoto. Kifupi tu niseme kwamba yeye amesema ni muwazi na amesema kwamba sisi kama wafanyakazi wa serikali tuna wajibu wa kumhudumia mteja wetu ambaye mteja wetu ni mwananchi. Tumsikilize na tumpe huduma ipasavyo.